Naam, ni kukumbushe tu so kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali na trending kali zote zinazotendi. Ni kuhusiana na mapokezi ya Harmonize Mwanza, Mwanza Rock City, jiji lenye sangala nyingi, sato wengi. Ya, nikiongelea Mwanza Mwanza naongelea Mwanza Nyegezi na maeneo yote yanayohusika na Mwanza. Ya, leo ni Mwanza. Harmonize kama tunavyojua alipata donge nono, alipata kuudhamini wa kuwa balozi wa Sayona Twist. Ni kitu ambacho msanii Harmonize mwaka 2020, yani 2020 umekuwa mwaka ambao ameanza vizuri, amekuwa kwanza brand ambassador ya Sayona Twist, huku Sayona Twist ikiwa imemwandalia festival ambayo atazunguka, ataenda Mwanza, ataenda na Bukoba. Ni kitu ambacho Harmonize saizi anajivunia kufanya mambo mengi, matamasha mengi. Tumeona Dar pale amefanya Mwembe Yanga, na saizi ni zamu ya Mwanza Mwanza. Ya still toka Harmonize ametoka pale Wasafi, tumeona mashuti yake ni mengi, anajitahidi kufanya kazi nyingi na kazi zake za saizi zimeonekana kuwa zimebadilika tofauti na Wasafi. Tumeona kazi zake za saizi kama nyimbo zake, ukianza nyimbo ya Uno Uno ni ngoma ambayo ilikuwa ni Afro East ya kweli. Tuliona DiamondPlantinumz alipotoa Baba Lao na kuongea mambo mengi kama michambo fulani ya Baba Lao, tuliona msanii Harmonize alimjibu Diamond kwa kusema kushoto kulia. Ni nyimbo za Harmonize zimekuja kwa michambo kushoto kulia, hainistui, na nyimbo ambayo ameiachia jana usiku inayofahamika kwa jina la Hujanikomoa Baba Mwenye Nyumba. Ni kitu ambacho Harmonize saizi ameona adili sana kwenye singeli ili abadilishe game ya bongo, na amesema kwamba ameamua kufanya singeli, anataka kubadilisha game ya bongo flava na game ya singeli ili singeli ifike mbali. Ameona mziki wa singeli una watu ambao wanawika lakini haufiki mbali, kwa ameamua asimamie kwenye mziki wa singeli ili aufikishe mbali, yani to the world. Na Harmonize since alivyoblessiwa kutoka pale Wasafi na Diamond Platnumz, tumeona msanii Diamond Platnumz anaonekana kumsumbua sana Harmonize kwenye malipo yake. Tunajua Harmonize anadaiwa na mtu mzima Diamond Platnumz takriban milioni 500 anatakiwa azilipe pale WCB, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma toka ameingia 2015 pale Harmonize ametumia hela ya mtu mzima Diamond Platnumz kumlea, mavazi, kila kitu, kupanda gari, video location, kumlipia video. Kwao ni vitu ambazo Harmonize anabidi avirudishe, kwa sababu mtu yoyote siku zote akivunja mkataba itabidi atimize vitu vilivyomfanya avunje mkataba na alipe hela juu. Ndo kesi ambayo inamsumbua Harmonize, na anamwambia kwamba Diamond Platnumz hajamkomoa kwa lolote. Ya, baada ya Mnyamwezi Harmonize kuachia kibao chake cha singeli, amesema kwamba haimtishi kwa watu wanaongea maneno ya shombo, wanaomdisi kwamba atapotea kwenye game na mziki wake utakuja kupotea, atakuja kupotea kabisa, asisikike kama Rich Mavoko. Na Harmonize amesema yeye maneno hayamtishi na wala haogopi, yeye anasonga mbele, maana anakuambia dawa ya moto ni moto. Ya, hainistui. Harmonize ameposti leo kwenye Instagram yake kuwataarifu watu wa Mwanza, anakuambia Mwanza Mwanza, mwimba singeli jeshi Konde Boy atakuwa live Jumamosi hii, na maanisha tarehe 8 mwezi wa pili. Tukutane pale CCM Kirumba, Sayona, Tanzania. Sisi jukumu letu kukuburudisha tu, mambo ya mtonyo mitonyo waachie Sayona, watawapa mitonyo. Yatakuwa wazi kuanzia mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 4 asubuhi mapema. Chai tutakunywa pale pale CCM Kirumba. Watu wa Mwanza Mwanza, Konde Boy anakuja mjeshi CCM Kirumba pale cha mchana kitakuwepo. Yeah, ni Konde Boy anawataarifu watu wake wa Mwanza Mwanza kwamba yeye haogopi maneno ya watu na mapokezi ya Mwanza yanaonekana ni mazuri. Ukija kuangalia Harmonize alikuja kuwapenda watu wa Mwanza kwenye show yake ambao aliitwa na Rais Magufuli siku ya Uhuru, ndo aliamini kwamba watu wa Mwanza Mwanza Rock City wanamkubali sana, na akawaambia Sayona Twist, naombeni nipeleke Mwanza Mwanza nikafanye bonge la show. Kwa hiyo Harmonize akiwa na wasanii wenzake kama Mimi Manzi atakuwa na Boy, Young Lunya pale Mario watakuwa na kiua Juma Nature, Chidi Benz mwenyewe. Nikimwongelea Q Chila mnadhani mnajua mabara yake yote, akina TID mnyama atakuwepo kukiwasha pale CCM Kirumba. Unaanzaje kukosa hii ya Harmonize? Cyborg aka Harmonize, Hitmaker, Machine Gun Killer, ikikutana nao na kukili. Na Harmonize amesema maneno ya watu hayamtishi jamani. Anakwambiaje? Yani sichagui biti wala aina ya mziki wa kufanya, najua ninachokifanya mie na kutengeneza hiti tu. Mi ni genius na ni zaidi ya genius na ni musician. Majibu yake utakutana nayo mtaani kwenye show ya Mwanza pale CCM Kirumba. Anakwambia yeye atishiki kwa watu wanaomdisi, kwa sababu tumeona kwenye mtandao wake wa Instagram comments za mashabiki kadhaa anasema Harmonize atapotea kwenye game, wengine wakimdisi Harmonize amekosa hela ndio maana ameamua kufanya singeli. Na Harmonize ameonekana kujitosa kabisa kwamba singeli iwe kama mziki wake na uwe mziki wake ambao utamtambulisha kwenye game ya nje kama Eza Marekani, Nigeria hapo. Na Harmonize kitu kilichokuja kutendi na kuacha watu hoi ni kuhusiana na video yake ya Tepete. Tepete ambao amemshirikisha Mr Eazi kutoka Niger. Yeah, tuliona Tepete ilitoka mwaka jana lakini video imeachiwa jana. Harmonize kumshirikisha Mr Eazi kwenye ile video. Subscribe.